Na kama unipendi, nataka uthibitishe hilo kwa mdomo wako. Niangalie machoni.
Sorry, baby, more than sorry. Oh, baby, you can love me. Don't break me. Just hold me right. Mapenzi sio vita, nataka amani. So baby, don't play with my
Nimebeba mzigo mzito, moyo unalia. Njia za dunia hizi si rahisi, rafiki wa kweli ni ndoto. Mwenzako nimezidiwa na huu mzigo mzito, nikitokwa na machozi, nipe bega la kujificha. Hii siri ni siri ya huba, nimejificha kwenye kivuli cha hisia zako. Hii siri.
Uko wapi?
Ah, nipo nyumbani.
Hebu naomba uje nyumbani mara moja.
Sawa.
Siri ya huba moyoni mwangu imenifanya kuwa mfungwa wa maumivu. Nilikuwa nawe nikidhani ni milele, lakini sasa naishi na kivuli cha huzuni.
Bosi.
Niambie.
Ah, nilikuwa nakwambia mzigo umepatikana.
Imekuwaje?
Nimeenda kwa Maria na polisi. Cha ajabu katoa maboksi yote ya dawa.
Umweke ndani haraka, alafu fungua kesi ya kulipa faini ya kufanya wizi kwenye ofisi yetu.
Ah, nimeamua nimwache tu bosi. Nadhani tumsamehe tu, hatarudia tena.
Nimesema akamatwe na ufungue kesi haraka sana.
No. Hapa sasa mimi niko fresh. Kwa naondoka, nitarudi kesho au kesho kutwa. Sawa bebe?
Sawa, mpe pole mgonjwa.
Haya sawa, zimefika. Nimekuita hapa, nataka uniambie ukweli.
Kuhusu nini?
Kuhusu mdogo wangu.
Aha, imekuwaje?
Inaonekana na date na mdogo wangu, lakini kila nikikuuliza unakataa.
Vipi?
Nina shida ya muhimu sana afu inahitaji pesa. Nimeshajaribu kucheza michezo kadhaa, lakini pesa zangu kila nikiweka zinaliwa, kila nikiweka zinaliwa. Da, mimi nimeshachoka ise ndugu yangu.
Msishangae sana kusikia hivi. Hata mimi nilipoteza pesa nyingi sana, tena kwa muda wa mwaka mzima, lakini nilipokutana na rafiki yangu Jamison, mambo yalibadilika. Jamison ni trader bingwa sana ambaye ametengeneza software ya AI inayotabiri mwelekeo mzuri wa soko la forex. Nilihitaji pesa kwa haraka, lakini nilipojaribu matokeo yalikuwa ni ya kushangaza sana. Sasa hivi nachambua euro na USD. Software inasoma signal ya kupanda. Wacha niweke dola 50. Tazama kwa makini. Boom! Kwa mara ya kwanza tu nimeweza kupata faida ya dola 96. Sasa najaribu tena.
Signal bado iko sahihi, lakini safari hii nitaweka dola 110. Na kwa muda mchache tu dola 217 tayari zitakuwa zimeshatolewa. Kwa ajili ya followers wangu nimemwomba Jamison aweze kushare software yake bure kabisa kwa kufuata maelekezo machache tu. Hatua ya kwanza, bonyeza linki iliyopo kwenye maelezo ili kujiunga na Telegram ya Jamison. Hatua ya pili, bonyeza neno anza. Na mwisho kabisa, mtumie ujumbe Jamison na kisha ufuate maelekezo ili uweze kupata software.
Ni yeye mwenyewe amekuthibitishia kwamba ana date naye?
Hajasema, lakini inaonyesha kabisa kuwa mna date. Mdogo wangu amekuwa akinijibu jeuri tena bila uoga. Lazima tu kuna kitu kinaendelea.
Sasa mdogo wako kukujibu jeuri, mimi naingiaje hapo? Na kama hajakuthibitishia kwamba mimi na date naye, kwa nini unakuwa na maswali mengi sasa? Alafu unaonekana kabisa kwamba una wivu.
Ndiyo, nina wivu.
Siri ya huba moyoni mwangu.
Kwani unanipenda?
Sikupendi.
Sasa kama unipendi, kwa nini unakuwa na wivu?
Kwa mfano kama nakupenda sasa unaamua nini? Unacheka nini sasa?
Anyway, mimi naomba kitu kimoja, sawa? Naomba ukae chini uzungumze na mdogo wako mkubaliane. Kati ya wewe au yeye, ni nani niwe naye? Alafu sasa kama msipokubaliana, basi mimi nitaacha kazi. Kwa sababu sitapenda kuona ati mnagombania mwanaume mmoja. Huo ni ujinga na ni ushamba.
Siri ya huba moyoni mwangu imenifanya kuwa mfungwa wa maumivu.
Ehe, wewe tena hapa kulikoni?
Namsubiri mume wangu.
Mume wako siku hizi kamia hapa.
Mume wangu RK.
Hivi wewe unamtaka RK?
Wewe unaonaje?
Nijibu swali.
Ndiyo, namtaka.
Hivi toka uko hujawahi kuumizwa na mapenzi eh? Hujawahi kupewa mimba ukatelekezwa eh? Sasa jichanganye.
Kama unanionya mimi kulamba asali, mbona unataka kuilamba? Mimi ni mtu mzima na ninajua namna ya kujilinda na kujicontrol. Alafu yule mimi simpendi. Nataka nimchezee tu. Wewe ni mtu mzima lakini bado hujakua. Mwanaume hachezewi. Ukifanya hivyo utakuwa unajichezesha tu mwenyewe. Sawa, nimeshakubali kujichezesha. Niache. Ni shemeji yako kuanzia sasa hivi. We! Tutadeti naye wote nakwambia. Yaani siwezi kukubali.
RK, ina maana hujaniona?
Nimekuona lakini siko sawa. Naomba tuende nyumbani, tutaongea siku nyingine.
Mapenzi sio vita, nataka amani. So baby, don't play with my love.
Sikia nikwambie kitu RK. Nimekumisi sana mwenzako. Ndio maana sijaondoka. Nimekusubiri wewe.
Hujamisi mwanaume wako?
Usiongee hivyo bana. Mimi nimekumisi wewe. Ni muda mrefu sana sijakutana na mwanaume. So, twende nikakupe haki yako.
Aisha, wewe sasa hivi ni mali ya mtu mwingine. Sidhani kama itapendeza kufanya hivyo.
RK. Mimi niko tayari kumchiti mume wangu kwa sababu ninayekupenda ni wewe.
Kwa hiyo nataka turudiane.
Yes babe.
Siri ya huba
Hata mimi nimekumisi.
mapenzi, fungua macho yako moyo uone ninayoyapitia.
Lakini ukitaka tufanye hivyo, nenda kamuombe talaka mume wako. Mimi siwezi kulala na mke wa mtu. Ukiwa tayari utaniambia.
Mjomba, nitaka nikuulize tu kwamba umeshapima DNA na Aisha? Basi kama ni hivyo na mimi nitaomba niwepo basi. Basi sawa, kazi njema mjomba.
Kumbe unanipenda eh?
Usitaki kuniambia kwamba ulikuwa unanitania.
Calm down boy. Ulinipa homework, so nimekuita pale nikupe majibu.
Sasa si ungenipigia simu tu.
Okay, I'm sorry babe.
Hey, you must be kidding. I'm not your baby. Stop calling me that.
Okay, sawa. Iko hivi. Mimi na mdogo wangu tumekaa, tumekubaliana. Kuanzia leo yeye atakuwa shemeji yako na mimi nitakuwa mwanamke wako.
Una uhakika?
Ndiyo.
Ngoja tumuite tuthibitishe.
Dogo, umeamua kulipa kisasi sio?
Nani amekuelekeza nyumbani kwangu?
Hivyo mwanamke kumbe ni malaya sana. Nilikuwa najua kuwa unajiheshimu. Hivi umekosa nini kwangu mpaka ukaamua kuja kutembea na huyu maskini?
Wewe huyo ni mume wako?
Mimi na wewe tumeshafunga kitabu. Kilichobaki unipe talaka yangu tu na tusijuane.
Baada ya mambo yote niliyokufanyia, leo nataka kuachana na mimi ili uje kuishi na huyu maskini.
Huyu sio maskini, ni mpambanaji na nimeridhika kuwa naye.
Unanijibu jeuri mimi?
Na kwa muda mfupi tu Jamison anashare software yake bure kabisa kupitia Telegram. Cha kufanya, bonyeza description hapo chini au comment ambayo iko pinned, then jiunge na channel kwa kubonyeza neno start, kisha fuata maelekezo.
Sasa hivi ukiwa na line ya Halotel unaweza ukapata bando hadi GB 10 kwa shilingi 10,000 tu.
Lakini ukiwa na 13,000 unapata GB 15. Sogea kidogo. Kuna huyu jamaa anaitwa Chris Bando.
Huyu ndiye anayeongoza kwa kutoa huduma za bando nchini Tanzania.
Wacha nikupe namba zake ili uweze kumpigia akupe huduma za bando la kutosha. Namba zake ni 0615 75 43 03 na namba zingine hizo hapo. Hakikisha unapotuma pesa yako jina lisome Christopher Luwaga. Chris Bando, enjoy Kitonga.